Uamuzi mtaujua.
Sasa si ulishasema ukifungwa unajiuzulu, uamuzi gani tena?
Kamati yangu ndio mimi nimeshawaambia kama najiuzuru.
Kwa hiyo hukushirikisha.
President wangu akakataa, akasema kama naihitaji.
Kwa hiyo hukushirikisha kamati.
Lakini hata wanayanga wameniambia nisijiuzuru.
Yeah.
Wanayanga waandike kwenye inbox. Wakisema nijiuzuru, mimi najiuzuru. Na waita press conference.
Ile taski uliompa Azizi, Pacome, Chama kuja na karatasi na peni kwa ajili ya kuangalia mpira wa kocha wako imetimia?
Siliona kama alikuwa anacheza kama Mbappe kupitia message yangu. Sema mimi wanaambie asante. Wamecheza kwa kiwango cha hali ya juu.
Sio chakula hicho.
Yanga gisi imeprepare hii mechi, imeandaa hii mechi, utawaza wanacheza na Man City. Kwanza mliona gisi wameprepare hii mechi. Kuona walisema watafunga 5 wakapiga 4. Kwanza mimi na hesabu 3, ile penalty siamini. Ile penalty siamini mimi. Na wao wameona kwanza, nimewaambia walete kalamu na copybook.
Karatasi.
Sasa kwenye kipindi cha kwanza amkuona tactic
Kipindi ya pili ilikuwaje?
Ikawatoa mchezoni.
ikawatoa mchezoni. Sasa kwa Mkapa bora mtu afe.
Buchuti, kuna yote ilikuwa mnafurahia kufungwa chache.
Kutakuwa na baridi kwa
Sasa nakwambia kwanza, mmefurahi na mchezo mkufurahi?
Tumefurahia.
Tuache magoli, tuseme construction.
Yaani magoli ndo raha ya mchezo sasa.
Tuangalie, sikia nikwambia, unaweza funga magoli na kuonesha mpira wa hali ya juu. Uko unaniambia timu iko na bilioni 27 inafurahi kucheza na timu yenye iko na laki budget ya laki 2 kwa mwaka, wana celebrate wanafunga goli 4. Sisi ndio tumefunga.
Kwa
Mlitaka mfungwe ngapi?
Sisi ndio tumefunga.
Mlitaka mfungwe ngapi sasa?
hiyo mnaweza kama mnafurahia zile nne ni afadhali ni ndogo.
Sisi tufurahi zile 4. Ndio maana tunashusha baada ya kuleta DJ ule kutoka Sweden. Anaitwa Milva. Kamati yetu inaleta video analyst mkali, atafika siku ya kwanza. Wanahabari tawaambia tuje tumwangalie kwenye airport.
Kwa hiyo sasa mlitaka
Atakuja kutuangalia makosa yetu. Kwanza napoa pongezi kocha wetu Paris na wachezaji wangu wamefanya kila chochote. Sasa cha pili, timu ya Yanga imeonyesha kwamba ni timu nzuri. Sasa tungojee mechi ya marudio ituonyeshe kama ni timu kubwa.
sasa kwani
Aristote pamoja na Kesi Jordan wamekosa nafasi nyingi sana. Shida ilikuwa ni nini hasa?
Nakwambia wale ni wa vijana kwanza. Na hapa pongezi, mwaka wa kwanza wako kwenye daraja la kwanza. Sawa. Timu ya Yanga gisi imeprepare ile match, wangewapa muda, wangefanya pre-season hata Amerika, USA kwa kuandaa mechi ya Vital 'O. Si ndio? Mliona nguvu wametumikisha. Sawa. Miche nawaambia kuna mechi ya marudio. Sawa, kama mnaaminia football. Leo tunaitika tumepigwa bao 4.
ambazo wewe unasema kwamba chache.
Lakini mimi naitika 3 kwanza. Sawa? Nakwambia kwamba mechi ya marudio muwe pale Mkapa, na tena mwenyewe wana habari muje mapema.
Mtamfunga ngapi sasa Yanga?